Studio tuko na nani?
Bwana, ndio.
Amejiunga nasi mgeni wetu wa leo, anajiita Chef Uncle.
Ala.
Ama ni Chef?
Chef Ankali.
Chef Uncle. Wacha tumkaribishe, tuseme naye, tujue kwanza, tujuliane hali.
Ndio. Hakika.
Anaendeleaje huko atokako kukoje?
Right.
Jumamosi yake inamwendeaje? Kisha alafu tutazidi kupiga story na yeye.
Chef Ankal, mambo vipi?
Naam. Mambo shwari, mambo shwari.
Shwari, kwema kabisa.
Kwema kabisa, nashukuru.
Bwana, karibu bana mjengoni.
Asante, asante.
Jisi homu, najua sio mara ya kwanza kuingia hewani, uko na uzoefu sana.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo unajisije lakini kufika jikoni kwetu hapa?
Kinacho muhimu sana kujulikana ni kwamba ukisikia kuko moto jua Uncle yuko jikoni.
Ndio. Alright.
Ukisikia kuko moto jua Uncle yuko jikoni.
Kabisa.
Sawa sawa. Chef Uncle ni nani?
Chef Uncle ni a private chef.
Ndio.
I provide private chef service and
Ndio.
Ngoja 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 ngoja.
catering.
Pull up selector DJ.
Haya.
Private.
Yani ndani kwa ndani.
Nikisema private namaanisha yani kwa mtu binafsi.
Ha? Ha?
Oh.
Si commercial chef.
Oh.
Commercial chef ni yule anayefanya kwenye restaurant, anayefanya kwenye hoteli labda pengine.
Ndio.
Alafu kisha sasa kuna private chef. Private chef una deal na mtu mwenyewe binafsi, labda kama pengine ametaka kupikiwa katika Airbnb, ametaka kupikiwa katika sherehe yake ama meeting yake, ndo unaenda kumprovidea hiyo service kwa ajili yake peke yake.
Ala. Ndio. Alright.
Na yule
Commercial chef ana provide kwa kila mtu.
anayetaka kupikiwa peke yake nyumbani kwake.
Yule anayetaka kupikiwa peke yake nyumbani kwake anaweza kuniita for service only ya jikoni.
Ndio.
Mambo ya kupakua sitahusika tafadhali.
Private matters.
Wewe ni kupika tu.
Kupakua si jikoni.
Mimi ni
Ngoja ngoja
Lakini
kupika peke yake.
ngoja.
spell vile pia ule pia.
Ngojeni. Ngojeni. Kupakua si jikoni.
Kupakua si jikoni.
Jikoni bado. Basi utapakuliwa.
Mnapakulia wapi?
Hapo sasa.
Msikilizaji, huyo ndio Chef Uncle mwenyewe amesema yeye ni private chef. Ngoja tuende mapumziko mafupi sana, maanake inaonekana story alizokuja nazo ni nyingi.
Yeah.
Tukirudi tutasema zaidi kuhusu yale aliyotuandalia na safari yake ya mapishi.
Bana, kofia zako zinakaa namna gani? Mbali na uchefu, kuna taaluma gani nyingine labda sukuma sukuma?
Okay. Huwa nasema
Ndio.
wakati niko katika networking spaces, this is how I usually introduce myself.
Right.
Ndio.
I am a market reach consultant by day, an artist by night,
Ndio.
Nimepotea.
and a chef by the weekend.
Okay.
Anza mwanzo.
I'm a market reach consultant by day, I'm an artist by night,
Ndio.
Ndio.
and I'm a chef by the weekend.
Kwa lugha ya msikilizaji wangu kutoka Zarguta.
Karnenere.
Amba,
Unaambaze.
me no.
Ndio. Inde naro, toto.
Huwa ni aitwaje? Mimi husaidia wanabiashara katika hali zao za kibiashara ili kupata wateja.
Okay.
Ala.
Nasaidia zile biashara
Umenikumbusha kitu.
Ndio.
kufikia wateja wao, kwa sababu kuna
Right.
Okay.
tofauti ya just marketing. Kuna marketing ile ya kujitangaza tu wewe mwenyewe kama mwanabiashara, lakini waweza tangaza, lakini kuna ule mtu ambaye ana swali la dukuduku na ashindwe kukufikia.
Alright. Ndio.
Ndio.
Sasa mimi ndo nahakikisha kwamba huyo mwenye swali la dukuduku anakufikia na wewe unamfikia na unampatia kile anachotaka yeye kulingana na vile alivyopendelea.
Kweli.
Okay.
Kabisa.
Nyi ndo mabroka nyi. Ma intermediary.
I can say I'm a networking space creator.
Very nice.
Naeka tu ile nafasi ya watu kuungana kabisa.
Wepesi, shakuelewa.
Kwa sababu si sana biashara kuwa ndani ya vijiji ama ndani ya mitaa
Sawa sawa.
Ndio.
ipate kujua kwamba leo Shufaa ansema yuataka chipsi zake zisiwe na masala.
All right.
Wewe chipsi zako ni chips masala.
Ala.
Utafanyaje ili kusudi zionje chips masala bila yale masala?
All right.
Unaona sasa?
Shakuelewa.
Kitu kama hiyo. Alafu kisha sasa usiku mimi ni msanii.
Kwa nini usiku usiku?
Kwa sababu ya kitu kimoja. Hapo ndo huwa nina nafasi nzuri na creativity yangu inaweza kuflow vizuri. Niko na time ya kuingia studio kwanza, alafu kisha kitu cha pili niko na nafasi za kuandika.
Ndio.
And on top of that pia to my wife I'm also an artist, kwa sababu kabisa huwa lazima kidogo
Oh, alikuwa anangoja hapo. Manake ungenuniwa haungefunguliwa mlango.
muhimu sana.
Hujamtaja?
Muhimu sana nimtaje.
Unaona?
Otherwise mimi mwenyewe najua Hii Jumapili ningejipata Jumatatu niko nje bado.
Kabisa.
Utadhani nimeshikwa wakati wa holiday. Alafu sasa by the weekend I am a chef. Nikisema by the weekend, it's a technicality, metaphorically rather,
Ndio.
Ndio.
kwa sababu ya kitu kimoja. Weekendi ndo sana sana watu wanapojivinjari.
Ndio.
Ndio.
Lakini haimaanishi ya kwamba ndo the only time yani watu wanajivinjari. So kwa hivyo yani mimi huwa chef kwa wale watu wanaotaka kujivinjari zile time zao.
Siku za weekend.
Unaona sasa.
Okay, sawa sawa.
So kama mtu labda pengine amejiuzulu kutoka kazini, amesema labda let's say ametaka kwenda hapa Malindi, ametaka kwenda Diani,
Shakuelewa. Ndio.
Ndio.
Yeah.
ametaka kuja Mombasa, anataka kunyosha miguu kidogo.
Right.
Na mtu akitaka kunyosha miguu hajataka kuingia jikoni mwenyewe.
Ndio.
Unaona, na angetaka labda pengine mandhari yale ya hoteli, lakini hajaweza kufikia hoteli. So kwa hivyo mimi namletea yale mandhari ya hoteli kwa kupitia chakula.
Bwana, safari yako ilianzaanzaje labda kwa masuala mazima ya upishi kwa ujumla?
Kabisa.
Upishi naweza sema nilianza kitambo sana.
Right.
Tangia high school.
Oh.
Oh, okay.
Tangia high school. Mi nilikuwa na tabia moja. Nilikuwa nikiishi na nyanyangu enzi hizo.
Alright.
Nilikuwa na tabia moja.
Ndio.
Katika ile nyumba tulikuwa tuko wengi, it's an extended family. So kumaanisha katika ile hali ya chakula kugawa, huwa lazima kidogo kuna portions zenye zitakuwa zimesetiwa ambazo zitakuwa kila mtu ni chake.
Ndio.
Ndio.
Na ukitaka ujanja zaidi, kuwa karibu na mpishi upate kuonja.
Ah, kweli.
Kabisa.
Ukionja portion yako ongezeka kijanja.
Umepata zaidi.
Eh.
Sasa unfortunately katika ile hali ya kuwa pale, akiniambia nisaidie hichi nisaidie kile, ndo nikajifunza yale mapishi.
Ehe.
Na kujifunza yale mapishi mimi mwenyewe, baada ya hapo nikawa na interest.
Right.
After high school hata wazazi wangu walipoona niko na interest wakaniambia, by the way you can reach out to a certain eneo. Nikaenda hoteli fulani ambao nilitrainiwa huko for like about 6 months, sitawataja hawajanilipa. So kwa hivyo during that training nikawa nimejihakikishia mimi mwenyewe ya kwamba naangalia pia ile field kukoje.
Right. Ndio.
Je, ukiingia kama chef ndani ya hoteli utakuwa ni mtu ambao utakuwa unapata zile hela ambazo wewe mwenyewe umetarajia utapata, ama kutakuwa kuna balaa?
Yebo.
Na ukiangalia kule pia huwa kuna ubinafsi.
Okay.
So kwa hivyo mimi nikasema kwa vile kuna wateja ambao watakuwa huku nje, wacha niwapikie huku nje. So nikaanza delivery system.
Alright.
Nilipoanza delivery service nikafanya for a while, nikaona ugumu wake pia, nikasema wacha ni pull back niangalie upande wa kutafuta sasa capital
Ndio.
Okay.
ya kuingiza hii biashara vizuri.
Sawa.
Alright.
Ndo katika hiyo hali hiyo sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatafuta chef wakati fulani. Mimi nikamwambia naweza nikawafanyia. Sasa katika hiyo hali ya kuwafanyia wale guests walipofurahia, alafu pia ile pesa nilipoiona iko nzuri, na sio hiyo pesa peke yake, but pia katika ile hali ya freedom ya wewe kucreate chakula chako,
Right. Yeah.
Ndio.
hauna kizuizi yani.
Ndio.
Alright.
Ushaona, unajipata wewe mwenyewe una urahisi wa kutengeneza kile chakula vile wewe ungependelea kionje kwa mgeni.
Alright. Hakika.
Kweli. Kwa hiyo it is not self-taught. Umeongeza ujuzi zaidi, na unavyosema wewe katika hizi tasnia tatu ambazo ulizozitaja, marketing, chef na usanii, ni ipi ambayo inakulipa zaidi?
Ndio. Naweza sema upishi unanilipa zaidi.
Well, na katika hizo tatu zote ni freelance, umejiandika ama umeandikwa?
Ah.
Hizo zote nimejiandika.
Vizuri.
Kwa sababu nilijaribu kuandikwa na nikaona balaa za kuandikwa.
Ehe.
Mimi ni mtu napenda nywele zangu.
Wala.
Okay.
Singetaka kupata mvi mapema.
Ah.
Ehe.
Ushaona, ama singetaka kuwa na kiara mapema.
Ndio. Aha.
Aha.
Na najua zile katika hali ya kampuni ya mtu ni ya mtu.
Wenye mvi unatuambia nini? What are you trying to say?
Si ati vibaya kuwa na mvi,
Ehe.
Eh.
ni vibaya kuwa na mvi kwa ajili ya mtu mwingine kukufikisha hapo.
Oh, ehe.
Wala.
Ushaona.
Aha.
Heri uje na wakati wake.
Oh yeah.
Lakini hati mambo ya kulazimishana bana, mimi mwenyewe hata bado sijatoa kopi tatu, unanieka katika zone ambayo yani kopi tatu zimeni stress mpaka naanza toa mvi.
Eh. Uh-uh. Aingia
Unasema siku hizi
Haina haja
akilini.
zinaenda na hesabu mpaka zifike tatu.
kabisa. So nikaamua tu acha mimi mwenyewe basi niwe mwajiri rather than niwe mwajiriwa.
Eh.
Sawa sawa. Asante sana msikilizaji, naona mpaka hapo wacha tumpe nafasi ya meze japo tama la mate.
Right. La maji. Eh.
Unayo maji ya naye hapa hapa Azooz.
Hata juice. Right.
Kuna time alikuwa akijiita the man of the voice.
Ala. Na ningependa pia angalau muda ukituruhusu tupate japo kiduchu kwa upande huo wa usanii.
Anafanya nini?
Ana flow vipi?
Basi tuanze na hiyo tabaruk.
Moja kwa moja tukai sana. Najua wanasema kwamba msanii he is always ready. Azooz bana, uwanja ni wako.
In honor of Swahili Day ambayo ilisherekewa tarehe 7 mwezi huu, wacha niwape tungo moja la Kiswahili.
Ndiyo, ndiyo. Ala.
Tamaduni kuzua tamaduni si geni, labda peni kusheheni keshani.
Ndio.
Tulizubaa wakatuziba, msiba ukatuzika na kutupeleka Tanga kuzururia mashamba. Labda haikuwa haki yetu Kenya kuwa yetu, ndio maana haki yetu Kenya ndiyo zetu. Mbio zetu Kenya kasoro kwetu, walipenda nduki zetu zama za kuchuma mtama shambani mwao mchana, usiku tukimbilie kwetu. Bwana mkuu akapenda tapa za miguu, saka burudani twamkimbilia atupe dhahabu. Saka burudani si afadhali taarabu.
Au sio?
Hata Waarabu tulowagenisha wakatutumia kama wenyeji, kututumisha sisi kusahau sisi ndo wenye mji. Kinyume na sheria za Muhammad, rehma na amani zimfikie, tumbishie nani atutetee haki za babu, sababu tangu enzi za jadi jaddu alikanyagwa na mzungu ili ajepata uhuru. Mkenya aje amkanyage mjukuye kwa ajili ya uhuru.
Au sio?
Jamanini, kadhi akioza ndoa itakuwa freshi
Imeoza. Hiyo ndio ulimaanisha ukisema the man of the voice.
kabisa.
Bwana.
Zama hizo.
Zama hizo.
Asante sana. Wacha tuende moja kwa moja katika huu upishi kama biashara.
Right.
Nataka tu kujua, niko na maswali matatu, sijui niulize yote kwa pamoja ama nikuulize moja moja.
Rusha zote.
La kwanza nataka kujua upishi kama biashara umefanya kwa muda gani? Maanake ushasema ulianza kupika kitambo, lakini kama biashara umeufanya kwa muda gani?
Right.
Alafu ya pili, hii biashara ya upishi whether private, public ama tangu uanze kuajiriwa imekufaa vipi especially financially? Alafu ya tatu na ya mwisho, labda uko na mpango gani na hii biashara yako ya upishi, labda in the future kutakuwa na mabadiliko yoyote ama utaendelea tu kuwa private chef?
Yaje yanafurahisha kweli?
Yanafurahisha, yanafurahisha.
Ndio.
Kazi ya upishi imeanza kunilipa wakati wa 2016 hapo kama sijakosea,
Right.
Ndio.
ambapo ndo commercially nilikuwa nimeanza mimi mwenyewe ku branch out na kuanza kuninio. Kabla ya hapo ilikuwa ni mazoezi mawili matatu tu ya kupata ile experience, ili kusudi nikienda kutengeneza ile CV wanaweza kusema kwamba at least nilifanya mahali.
Right. Ndio.
Ndio.
Na baada ya hapo nilipoanza sasa hiyo biashara, kusema la kweli naweza sema kiupande wa mapato yake imekuwa nzuri, kwa sababu haswa sana hii upande wa private chef, kwa
Ndio.
All right.
sababu kwanza wewe mwenyewe ndo una negotiate pesa yenye unafaa kulipa. Unajua ni ukiajiriwa huwa si sana ile nafasi ya kusema based on ile kazi umenipatia nataka unilipe hivi, si
Ndio.
Mara nyingi bei ni constant.
rahisi.
Ndio.
Kabisa.
Yes.
We blame it on capitalism.
Inaenda na menu.
Lakini sasa katika ile hali ya mapato pia yenyewe ina tabu yake, kwa sababu saa nyingine unapata unafaa usafiri uende mbali, kama saa nyingine nitaitwa kama Malindi hivi, na nikiitwa mahali kama Malindi, lazima kama mtu ameniita haezi niita chini ya siku 3.
Ala.
Ndio.
Ala.
Ushaona? Na nikiangalia mimi siishi Malindi,
Ndio. Ndio.
Kweli.
so kumaanisha itabidi mimi mwenyewe nimeenda nimejiangalia kule mahali pa kukaa na nini na nini.
Accommodation. Ndio.
Sasa wengine huwa ni wajanja, wanaweza wakakupatia nafasi ya mahali pa kukaa ili kusudi tusiongeze bei zaidi.
Chumba, very nice.
Ndio.
Ala.
Ushaona? Lakini wanaposhindwa hapo sasa, hapo ndo ninapoambia kwamba kuna fare ya mpaka mimi nifike huko. Alafu kisha sasa pia kuna malazi, lazima nilale nikae karibu ili kusudi we mwenyewe usipate kile cha kuamkia chako, ukipate kuchelewa.
Ndio, ndio. Oh yeah.
So kwa hivyo ni muhimu nikuwe mimi niko karibu.
Ala.
Unaona? So kwa hivyo katika mapato nashukuru yamekuwa mazuri.
Kweli.
Ndio.
Na yamekuwa yakipanda rather than kushuka. The only time, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
The only time yenye naweza sema ilikuwa ni balaa kidogo ni wakati wa COVID. Wakati wa COVID ilikuwa ni
Alright.
Oh.
ngumu sana kupika.
Yes.
Kwa sababu kwanza, yes, watu walikuwa majumbani, of which ilikuwa ni rahisi kufanya hizo order, lakini kila mtu aliamua kuanzisha biashara ya upishi.
Kote kote, yeah.
Ndio.
Ala, very true.
Ushaona, aliyekuwa nyumbani ambaye ana stoki nyingi atasema pia yeye yataka kupika for delivery.
Anafanya biashara.
Ushaona?
Yeah.
So kwa hivyo ukiangalia hapo ilikuwa ni ngumu mimi mwenyewe kusema kwamba nitajiingiza katika ile biashara nikitegemea kwamba nitapata kipato pale.
Yes.
So katika hali ya changamoto ilikuwa changamoto kubwa sana wakati huo.
Ndio.
Ilinirudisha nyuma sana mpaka hata ikabidi nimeacha kwa muda kama kipindi cha miaka 2 hivi.
Oh.
Lakini huo mwaka wa pili wake sasa ndo Disemba yake wakati kulipofunguliwa, ile wakati waliposema cessation ifunguliwe,
Ndio. Alright.
Ndio.
hapo sasa ndo nashukuru
Mambo yakaanza kutanuka.
ilirudi na surplus. Kwa sababu watu walipokuja kwanza walikuja na mtu ukimwambia nataka pesa kiasi fulani, yakwambia sawa nikutumie sahi sahi.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Yes.
Mpaka wewe mwenyewe unajishuku kwani nilimpatia bei sio ama unaona?
Eh.
So kwa hivyo katika hii hali ya upishi imekuwa nzuri na challenge yake, yes, naweza sema inanifunza kila siku. Hata leo, hata mpaka sasa bado kuna challenges ambazo zinanifunza mimi mwenyewe, kwa sababu kuna wewe kama mpishi unaweza kuwa labda pengine umefika mahali hapana mtu wa kuosha ile nyumba ama kuosha vile vyombo.
Alright. Alright. Alright.
Unaona? Kwa wengine utaenda utaambiwa kwamba kuna mfanyikazi hapo ataziosha hizo vyombo. Ushaona? Alafu kuna mwingine haja kuambia kwamba anatarajia uvisafishe vile vyombo.
Lakini ata assume amekulipa.
Alright.
Ata assume, na ndo hapo sasa unakosana na mwenye nyumba kwa sababu mgeni wake alikosa yeye mwenyewe kutamka na mapema kwamba bana, mimi nitahitaji hichi na hichi na hichi, kwa sababu kama unapikia familia lazima uwe na mtu wa pili wa kukusaidia.
Hakuna mwoshaji.
So kwa hivyo huwa nawaambia kabisa, niambieni kwanza mko wangapi na mnatarajia chakula cha aina gani, how many courses, labda pengine kama labda mnataka kitu cha kuanzia, alafu kisha chakula kikubwa, alafu chakula cha sukari mwisho.
Kweli. Bei yake. Ndio.
Ndio.
Unaona? So kwa hivyo ni muhimu wewe kama mpishi wewe mwenyewe ujue ile kazi yako vile unavyofaa kuifanya comfortably, alafu kisha umweleze yule mtu wako.
Ala.
Ni vibaya kwamba ujiambie ni pesa lazima uichukue.
Alright.
Yeah, tumekuelewa.
Lazima ieleweke kabisa kila kitu.
Lazima.
Katika hayo maelewano, labda tuangalie hapa kwa wewe mipango yako sasa yajayo, kama ulivyosema yanafurahisha. Una mipango gani angalau kutoa changamoto ambazo umeziweka wazi sasa hivi?
Sasa kulingana na hiyo miaka yenye mimi nimeingia katika upishi, nime gather knowledge yenye naweza sema inaweza saidia wenzangu.
Ndio. Ndio.
So kwa hivyo natumai kuunganisha wapishi wenzangu.
Alright.
Kwa sababu sidhani kama kuna muungano wa wapishi ambao wanafanya hizi kazi za private chefing.
Ndio.
Hata hao ambao wako katika mahoteli pia,
Ni kweli.
Hoteli ya.
unaona, kwa sababu mpishi anapitia mengi. Ule moto pia unadhuru, unaona, na lazima wewe kama mpishi uwe unaweza kujiangalia kihali na unaweza kujiweka katika hali iliyo salama.
Kweli. Kweli. Okay.
Sa kama mapato yako hayalingani na vile wewe unavyopaswa kujiweka,
Kujieka.
Ndio.
Wala.
then yamaanisha wewe mwenyewe basi huna ule ujuzi wa biashara, una ujuzi wa upishi.
Kweli.
Ushaona? So katika
Sindano ya moto huwa iko. Huwa ni ghali zaidi.
ni ghali.
Alright.
Ni ghali. Lakini sasa sema tu ni ghali kwa sababu ya how many times you have to do it, ili kusudi wewe mwenyewe
Okay. Okay.
Oh.
kujikinga.
Right.
So mimi nataka nianzishe nilianzisha Delicafe 2016, lakini sasa saizi ndo nimejua inaweza function vizuri zaidi kusaidia wale wapishi wenzangu.
Ndio. Wala.
Ushaona?
Ndio.
So niwatengenezee platform, nitumie ule ujuzi wangu wa market reach, niwaekee wao sasa nafasi ya kwamba mimi naweza nikaitwa mahali fulani, and at the same time mtu mwingine pia aniite.
Anatufungulia LinkedIn ya wapishi.
Shakuelewa, ya.
Kabisa, unaona?
Wazo bonzo, wazo zuri.
So kwa hivyo kama mtu ameniita, Alafu kisha mteja mwingine aniite, haina haja niende
Ndio.
Double book.
ushaona.
Nishakuelewa.
Hiyo tamaa niweke kando.
Ndio.
Yeah.
Kuna kakaangu pale ambao hajapata mteja kutoka labda pengine juzi ama hata mwezi uliopita.
Right.
So kwa hivyo nampatia hiyo nafasi yeye kupata kile kipato kwa kupitia mimi, ili kusudi tusiwe kwamba tuko katika ile hali ya hatuna kazi.
Sawa sawa.
Ushaona?
Lakini pale pale kuna pande lako.
Pale pale lazima kuwe na pande.
Ah, nishakuelewa.
Ni biashara.
Lazima kuwe na pande.
Ni biashara ndugu yangu.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Ehe.
Ukisinzilia, yeye mwenyewe atasinzilia.
Ndio.
Kweli.
Yebo, kweli.
Ushaona?
Ndio.
Lazima yeye mwenyewe akae akijua ya kwamba ngoja kwanza.
Ashtuke.
Kwa hivyo mimi worth yangu ni kiasi fulani.
Ndio.
Ala.
Na ni muhimu mimi mwenyewe kama siwezi kujitafutia, lazima yule nitakaye, maana hakuna kitu cha bure. Yule ambaye
Of course.
Kweli.
atakayenitafutia lazima pia atakula chake. So kwa hivyo yeye mwenyewe pia ataanza bidii.
Very true.
Na akianza bidii akifika mahali yuweza jitafutia yeye mwenyewe.
Yebo.
Mimi nasherekea, siwezi zuia.
Very true.
Kabisa.
Very true.
So kwa hivyo yani katika ile hali ya ili kusudi ku maintain hiyo service lazima kuwe na capital ya kuimaintain.
Ala.
Na capital inatoka hapo hapo tu.
Okay.
Na pia katika ile nimeona sana siku hizi kuna harusi kila wakati. Ni biashara kubwa sana. Yaani harusi ni biashara.
Ndio.
Sana.
Ushaona? Lakini tatizo moja, wapishi wingi lakini ujuzi ni kidogo.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yes.
Unapata ndio wewe mwenyewe una mazoea ya kupika, ndo maana sasa labda pengine ukienda ukionja ile biriani unaona hapa sidhani.
Right.
Unaona? Lakini ukiangalia labda pengine yeye mwenyewe alikwenda kuhire mtu ambaye ni mtu ambaye yu mfavor, ameenda kuhire mtu ambaye labda pengine aliingia tu hiyo biashara because alisikia kuna biashara. Na wajua saa nyingine kuna mtu ana capital lakini hana idea.
Ala.
Ukimpa hiyo idea yeye ataingia aifanya hata kama hana ujuzi.
Kweli.
Ujuzi atajua mbele.
Kabisa.
Ushaona?
Yes.
Wanasema shule kazini. Ushaona? So kwa hivyo mimi nataka nianzishe ile platform yenye wao wapishi watakuja wenyewe wawe wakijishowcase as fast kama services.
Ndio.
All right.
Also wakati wewe mwenyewe uko on a break, shoot your content and post it ili kusudi watu wapate kukiangalia. Lakini sasa this is
Ala.
Oh.
specifically for wapishi ili kusudi kila mtu awe yuwaweza kuonyesha kile chakula chake vile kinavyopaswa. Manake ukiingia katika TikTok kuko clogged.
Yes.
Kule watu wengi. Utapata kuna wengine wanatumia sexuality yao kuuza ule upishi.
Mapishi, very true.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
So ukiangalia sasa kama mtu labda pengine ana heshima zake atashindwa, hawezi kufanya kitu kama
Kweli.
Ndio,
hicho.
Ndio.
So ukija mimi nitakufunza njia ya kufanya hiyo content ifikie wale watu.
kweli, kweli.
So mimi nitapush hiyo content yako ili kusudi ifikie wale watu.
Kabisa.
Alafu sasa wale watu wenyewe wakianza kuwa mashabiki wako, nikufunze pia vile unaweza kutumia hao mashabiki wako kujijengea wewe mwenyewe kama kampuni.
Binafsi. How soon is that?
Okay.
It is in the works, but soonest as September.
Very nice.
Soonest as September hiyo platform itakuwa iko tayari.
Karibuni.
Asante sana. Sisi kama Swahilipot Aroma tumefurahi sana na tunakutakia kila laheri katika shughuli hiyo ama ndoto hiyo ulionayo.
Very true.
Naona muda umezidi kusonga, lakini kabla tufunge, kuna swali nilikuwa nimeliuliza pale awamu ya kwanza tulipokuwa kwenye kipindi, na nataka nilirudie kwa ajili ya msikilizaji ambaye kuna wawili watatu wametoa maoni yao.
Ndio. Right. Ndio.
Nitayacheza hewani, alafu swali hilo hilo bado nilirushe kwake tukifunga.
All right.
Tukiendelea kufunga, yes, tumebakisha dakika kidogo sana za kuhesabu.
Manake muda tupatie kisogo.
Nilikuwa nimeuliza chef, ni chakula gani ambacho ukianza kukila ni vigumu sana kuacha? Wacha tumsikilize huyu ana lipi la kusema.
Hello, hello. Naitwa Hassan Bilal kutoka Majengo Makuu ya Mshomoroni. Na katika swali la leo kwamba ni chakula gani ambao nikianza kula siwezi acha, kata shingo wapewe sifa yake. Kata shingo anakufanya kwamba ukishaokota kimoja, cha pili unaendelea kula. Alafu ni rafiki mzuri wa sima, maana unaweza jipata ushamaliza kilo 1 kwa kata shingo wa 20. Asante sana, alitushibisha sana na akatufanya tuwe na shibe ambayo si bila ya kulalama.
Mpaka mezamate.
I say, kata shingo apewe sifa yake.
Huyu ameitungia shairi.
Kata shingo amefanya awe mshairi.
Ameitungia mpaka he. Tuje kwako Azooz. Chakula gani ambacho ukianza kukila ni vigumu sana kuacha?
Nuns na maini za mke wangu.
Mashallah. Ngoja, ngoja, ngoja. Maini yake yake ama aliyopika yeye?
Hapo ulikuwa si usanii. Maini ana upishi mzuri sana wa maini. Ana upishi mzuri sana wa matumbo.
Ndio.
Yani hivyo vyakula vya ndani ndani
Mashallah.
vyote
huwa mvigumu yeye kuchemsha.
Utamruhusu aje kutufunza?
Siwezi. Siwezi.
Anasema ni vigumu yeye kuchemsha, mambo yake ya kukaranga karanga.
Ikifika ule wakati labda pengine ameanza kuwa kungwi, nitakuitia.
Ni kupika tu.
Ni kazi ya kungwi hiyo. Hiyo ni kazi ya kungwi.
Kazi ya kufundisha kupika ni ya kungwi. Asante Kungwi Azooz. Maanake wewe umetufunza.
Bana, shukrani za dhati bana. Shukrani kwa kuja mjengoni bana. Aise, sisi hapa tunasema asante sana kwa wote amekuwa na sisi mwamwi, nikisema mwamwi inamaanisha mwanzo mwisho msikilizaji.
Ndio.
Shukrani za dhati kwa wale wamefanikisha kipindi hiki. Nazungumzia producer wa kwetu anajulikana kama Nash Pai Koikai. Huyo sana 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 upande wa mapicha picha hapa anajulikana kama nani huyo Bilal, bila kusahau kwamba social media yupo mwenyewe hapa Shufaa ya Kuti, lakini bado yupo uskanini. Wewe uogopi?
Au sio?
Aise, tunasema asante sana.
Tukimalizia hapa mwendo wa saa 8 kamili, kuanzia saa 8 mpaka saa 9 kamili.
Right.
Utazidi kuburudika na burudani la Swahilipot FM.
Ndio.
Lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 1 tunakwenda viwanjani.
Ndio.
Unakutana naye Jafet Kahindi Makanaki, anajiita Maradona Toli Moraes pamoja na Salim Barisa wakati moja moja.
Very nice. Hakika.
Lakini utabambika nao, na kwa vile World Cup inaendelea, kama wewe ni shabiki zidi kutegea Swahilipot FM.
Very nice. Niite Munga sauti teule siku zote nimekuja na nguvu za kula kaya.
Na mimi ni Shufaa Yakut.